Anavyoarifu Mike Muskoi ni kwamba serikali imetakiwa kuwekeza kikamilifu kwenye uhamasisho na matibabu ya ugonjwa wa kifafa ili kuokoa asilimia kubwa ya wagonjwa ambao wametelekezwa katika jamii kutokana na unyanyapaa na dhana potovu inayoambatana na ugonjwa huo.
Tunakutana na Flora Chepkemboi nyumbani kwake katika kijiji cha Taito, eneo bunge la Cherang'any, akimshughulikia mwanawe mwenye umri wa miaka 17 ambaye aligunduliwa kuwa na matatizo ya kifafa akiwa na umri wa miaka 4.
Amka. Amka. Amka.
Chepkemboi anahoji kuwa tangu mwanawe apate ugonjwa huu, jamii imemtenga na kumwachia majukumu yote ya kumlea mwanawe.
Ni ngumu sana kama mzazi kwa sababu ukimwachilia tu hivi chini anaweza jigongesha kichwa, hata mara nyingi ameanguka macho, hata ameenda akashona mara mbili. Alafu pia hata ukijaribu kumwambia mtu hawezi akuchungie mtoto. Kuna wengine wanaamini kwamba mtu mwenye na epilepsy akikugusa ama mkojo yake ukiruka inaambukizana. Watu wengi huwa wanaogopa, so ninabaki mimi peke yangu.
Unyanyapaa umemweka mama huyu kwenye njia panda, kwani hulazimika kumfungia mwanawe chumbani kabla ya kwenda kazini na kurejea kila mara kuchunguza hali yake, hatua inayomnyima utulivu kazini na hata kumwathiri kiafya.
Huwa nafungia kwa nyumba, alafu saa 4 ninarudi nyumbani, nakuja naangalia ikiwa amejisaidia kwenda haja kubwa. Juu haja ndogo haina shida sana kwa sababu niko na poti huwa natumia. So changamoto ni ile haja kubwa. Akienda haja kubwa inabidi nikuje niangalie kama ameshajisaidia, niende nimwage. So hata mimi nanipatia ugumu wa kukosa usingizi. Kuna wakati hata fulani nilipitia changamoto yenye nilikuwa nikikaa ninasikia tu kuweka kichwa chini na sikuwa nasikia nauma mahali. So ikafika wakati nikaomba ruhusa kazini, nikaenda hospitali. Kufika hospitali daktari akaniuliza kama huwa nalala, nikamwambia huwa silali vizuri. Akaniambia shida yako tu ni usingizi upati.
Kulingana na wataalamu wa afya, ugonjwa wa kifafa unaoathiri ubongo wa binadamu wa umri wowote unaweza tibiwa, ila upungufu wa wataalamu wa kushughulikia ugonjwa huu umekuwa kizingiti kikubwa.
There are many barriers to care, although there are very good treatment options available now, and seizures can be completely, the person can be free of seizures completely. The barriers that the people in Kenya face is that access to care, difficulty to reach a healthcare facility, there is difficulty to get medication, there aren't people who are trained to care for patients with epilepsy.
Takwimu zinaonyesha kuwa takriban watu milioni 2 wanaugua ugonjwa huu nchini, kaunti ya Trans Nzoia ikiwa na wagonjwa zaidi ya 1,000, huku asilimia chache pekee ndio hujitokeza kwa matibabu.
We know that over 2 million people in Kenya have epilepsy, and we think there is a dearth in the prevalence study. However, we know that 1 in 100 people have epilepsy.
In our county per se, we looking at our statistics, we have more than 1,000 patients who have epilepsy, and only a few of them are active. Like currently, we only have 200 patients who are active out of the 1,000 that are on the system, the ones we have ever recorded in our facility having seizures.
Diana Wahu ni miongoni mwa wagonjwa ambao wamefuata maagizo ya daktari na sasa ana uwezo wa kuendeleza shughuli zake kwa kawaida. Hata hivyo, anataka serikali kukaza kamba katika vita dhidi ya ugonjwa wa kifafa.
Pande ya government sioni kama imeweka kipaumbele mambo ya epilepsy sana, especially awareness. Watu wafunze kwa society level. Kama in the generation ya saizi watu bado wanafikiria epilepsy ni uchawi, ni kurogwa, there is a problem somewhere. Awareness iwekwe kabisa, watu wafunzwe education, how to handle mtu epilepsy, utakaje na yeye akianguka unamfanyia first aid gani.
See, we are also requesting the county to improve on the facilities, both from the health center levels, from the dispensary levels to the county referral hospital. We want these nurses, these clinical officers, these medical officers to be trained.
Mike Mskoyo, West TV kutoka eneo la Taito, eneo bunge la Cherang'any, kaunti ya Trans Nzoia.